Barabara kabisa, ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, natumai hali yako ni njema kabisa, mimi pia hali yangu iko vizuri. Nikukaribisha katika habari zetu za siku ya leo ambayo ni tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mimi ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Karibu sana. Asilimia kubwa ya wananchi hivi sasa kero kubwa ni wao waweze kupimiwa meno yao wanaoishi ili waweze kupata haki yao ya msingi. Kubwa ya wananchi hivi sasa wanalia ni kero kubwa waweze kupimiwa maeneo yao wanaoishi ili waweze kupata haki yao ya msingi kama Mtanzania kawaida. Hivi karibuni ndani ya kata ya Buhongwa kero ilikuwa ni kubwa sana, hatimaye leo watu hao wana raha muda wote wanaweza kupimiwa meno yao. Kilio hicho sio Buhongwa tu, katika kata Kede wa Kede, kata ya Igoma iliyopo ndani ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, hasa maeneo ya Igoma Mashariki, unaweza ukaita maji ya rangi, na kwenyewe kule kuna kero kubwa, wananchi wanadai waweze kupimiwa meno yao. Vilio vingi vimekuwa ni vingi huko. Hatimaye kilio hicho kikamfikia diwani wa kata hiyo Bwana Musa Harun Ngollo. Hatimaye kunako baraza la madiwani ya halmashauri ya jiji la Mwanza alizungumzia hilo swala. Bado kuna mvutano wakisema kwamba ni eneo la MWAUWASA, wengine ni eneo la wananchi. Akaomba basi mwongozo mzuri iwezekane, kama ni eneo la MWAUWASA wajue, na kama ni eneo la wananchi basi wananchi waweze kupata haki yao iliyo ya msingi. Ngollo.
Kata Igoma kuna mtaa fulani unaitwa Igoma Mashariki maarufu sana kwa jina la Maji ya Rangi. Sasa lile eneo wapo wananchi wengi wamejenga na hawajapimiwa. Sasa wapo wananchi wengi wamejenga na hawajapimiwa. Tukifuatilia kwa namna ya kwamba wapimiwe, tumekuwa tukiambiwa kwamba hilo eneo ni la MWAUWASA. Sasa tuombe mtu wa MWAUWASA tuthibitishie kwamba kama kweli hilo eneo ni la kwao, wana mpango gani, kwa sababu tayari wananchi walikwisha kujenga, na kama hawana mpango basi irudi halmashauri ili kusudi wananchi tuweze kuwapimia waweze kuendelea.
Wakati huo huo, Bwana Ngollo ameshauri na kuomba kwamba liangaliwe jicho lingine la tatu, kana kwamba kuna baadhi ya shule katika halmashauri ya jiji la Mwanza wanafunzi wanakuwa ni wengi kweli kweli, lakini walimu wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo amesema hali kama hiyo inawapa kazi kubwa walimu kufundisha, kana kwamba wanafunzi wanakuwa ni wengi, ni kama vile mtu amejioverdose hivi. Ameshauri na kuomba kwamba iwezekanavyo basi wanafunzi walio wengi na walimu pia wawe wengi, wanafunzi walio wachache basi walimu pia wawe wachache, ili kuweka uwiano mzuri katika elimu.
Shule ya sekondari iliyopo ndani ya jiji hapa katikati ya mji, shule ya Mwanza Seko, hii ina wanafunzi 2500 lakini inao walimu 100.
Nikushukuru sana ndugu mtazamaji kuwa nami mwanzo hadi mwisho kunako habari kwa ufupi hii. Mimi naitwa David King, International Journalist. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine. Bye bye.